Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya wekundu wa Msimbazi kuvunja utaratibu wake wa kutambulisha mchezaji mpya kila ifikapo saa 7 kamili mchana, leo tarehe 4 mwezi wa 7 2019 wamemtambulisha mchezaji Francis Kahata akitokea nchini Kenya, ambapo alikuwa katika timu yake ya taifa huko Misri. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba Sports Club wanamtambulisha kwa kusema kuwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la kiungo, kwa sasa akiwa sehemu ya wachezaji wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kinachoshiriki AFCON. Francis Kahata mwenye umri wa miaka 27 msimu ujao atavaa jezi ya mabingwa wa nchi baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Kahata amejiunga Msimbazi akitokea Gor Mahia ya Kenya, ambapo akiwa kwenye klabu hiyo alishinda kombe la ligi kuu mara tatu, kiungo bora wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya mara mbili na mchezaji bora wa msimu 2018-2019 wa Gor Mahia. Waka hashtag nguvu moja. Hao ni Simba Sports Club wakimtambulisha rasmi Francis Kahata Nyambura kutoka nchini Kenya. Lakini wakati huo huo, ile sakata la Mo Dewji la kutaka kujitoa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, basi Shafii Dauda Kajuna analitolea ufafanuzi.
Hello?
Kiongozi, habari ya leo?
Nzuri.
Pole, pole na majukumu bwana.
Asante.
Mimi naitwa Ilembo, naitwa Ilembo Mpira kaka.
Naam?
Naitwa Ilembo Mpira.
Naam?
Naitwa Ilembo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Naongea kutoka Dodoma.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naongea sasa hivi na Abdalla Kajuna wa Wizara ya Afya.
Ndio.
Kulikuwa na issue hapo kwenye magrupu yetu ya Simba, naona umeirusha hiyo kaka. Alivyoongea na Kajuna alivyonieleza nimekuelewa kwamba hivyo vitu vimo ndani, ila sisi wana Simba hatukubaliani navyo. Ndio maana tunapiga sana kelele. Sasa nikasema labda nikushirikishe, nikupigie ili nijue, au aidha nikuadi kidogo kwenye group letu uingie na kutoka. Mimi najua wewe ni Simba, lakini bahati nzuri wewe ni mwandishi wa habari.
Mimi huko.
Eh?
Yaani mimi sitaki kuingia huko kwa sababu gani unajua?
Ndio kiongozi.
Mimi siwezi kufanya kazi ya kunani mtu. Mimi natoa habari, mimi kazi yangu ndio maana kanaambia Abdalla. Mimi ni kazi yangu, mimi ni mwandishi, mimi natoa taarifa, kazi yangu ni kuhabarisha.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nahabarisha kuna taarifa ambazo wale walengwa wanazipenda na zingine wanazichukia.
Ndio.
Lakini ninachotakiwa mimi ni kubaki kwenye misingi ya uhabarishaji.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sifanye jambo kwa ajili ya kuwaumiza au kuwafurahisha watu.
Sawa sawa.
Nachotakiwa ni kufuatilia. Yaani mimi nimetoa scoop, sio? Mimi sio mimi ni mwandishi, kazi yangu ni kutafuta taarifa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unapoandika taarifa ni watu wanaoiona na kujaribu kufuatilia kwenye vyanzo vyao vingine waone kama kuna problem au hakuna, basi.
Sawa sawa.
Umenisoma vizuri?
Japo nimekuelewa kiongozi.
Kumbuka mimi ndo kazi yangu, ndio inanifanya mimi niishi, nilipwe mshahara kutafuta taarifa.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo siandiki tu kama shabiki, naandika tu kama mtu ambaye nina sasa achoniambia kwamba kwenye group lenu nyie ni baada ya Mo kutweet ile wakahisi na nijibu mimi.
Ndio. Ndio, ndio, wakahisi hivi ya.
Lakini
Hello?
kwa dada yako Mo anaweza kanijibu mimi kweli? Yaani Mo mimi.
Yaani haiwezekani kwa sababu hata watu wengine wenye uelewa wakaelewa tofauti, wakasema unajua hii walivyojibu imejibiwa kimafumbo na huyu bwana mkubwa amelisema kimafumbo. Kwa sasa halijulikani ni nani ambayo ile message imemjibu. Unaona, kwa hiyo tupo kwenye kipindi kigumu, ndio maana nikaona labda nicheki na wewe moja kwa moja niangalie kwamba kuna nani fulani au unaweza kunisaidia kitu kimoja.
Umeelewa vizuri?
Unaweza kuniandikia kiandiko hapo kidogo hapo na mimi tukakitumia hiko.
Kiandiko kipi sasa?
Yaani okay, sawa, nimesha yani kama hiyo taarifa lakini ni ngumu kweli sasa. Basi.
Hata mimi ndio maana kuna mimi na sehemu yangu, ndio maana Instagram page yangu mimi sio rasmi.
Ya okay, sawa sawa.
Na ndio maana niweka bara mimi nani nikachukua na ya Mo nikaweka pale. Lakini mimi kusaidie tu, si ndio?
Ya. Ndio.
Mo anaongea kwa picha kubwa, yaani kwamba yeye ndani ni yeye na wenzake, yani kwenye bodi yake mle ndio kuna watu ambao waelewani, umeelewa?
Okay, sawa sawa.
Kama watu wanafikiria kwamba kwa sababu mimi ndio nimeanza labda kupata scoop ya ndani na kuitoa nje, na yeye anakuja baadaye kuzungumza jambo kama hilo, anahisi kama
Okay.
kile ambacho mimi nimekisema kwamba kujatulia ndani, naye mwenyewe ndio maana naye anatweet.
Aha. Okay, sawa sawa. Sawa, nishaelewa.
Umeelewa vizuri?
Nimeshaelewa ya. Yaani kuna fununu
Kumbuka mimi kumbuka naweza kuongea na Mo mwenyewe, Unaweza kaongea na mtu yeyote.
Sawa.
Kwa mimi vyanzo vyangu vya habari sio vya kutegemea watu. Mimi na vyanzo vya kuaminika.
Wewe maana kwa kweli sio siri wake, wewe unaingia moja kwa moja kwake, mimi mtu fulani, mnakaa mnaongea. Unaweza kwenda kwa Magoli ukakaa ukaongea. Kwa hiyo utaweza kupata picha kwamba huku kuna hali gani, huku kuna hali gani. Kwa hiyo sasa unaweza ukairusha kule kwako, ni sawa. Hapo nimekuelewa kiongozi wangu. Nimekuelewa maana. Asante.
Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.